Bado tukiwa kwa kufanya kazi, wewe na Otile, mi naona mmeleta maana kwamba adui ya mpwani ni mpwani mwenzake. Utanipinga kama nimekosea, lakini kuna ngoma ambayo ulikuwa mwafaa kufanya, hamkufanya. Je, ilikuwaje mpaka ile ngoma haikufanyika?
Haikufanyika kwa sababu yeye alinifuata. Aliponifuata akataka tufanye ngoma. Nikamwambia sawa, tuende studio, tukaenda studio. So kutoa ile idea yake ambayo yani yeye alikuja ana idea tayari. So kusikiza ile idea, nikasikiza ngoma, nikamwambia so hapa tunatoa wapi haswa? Like angependa niingie wapi? But yeye akawa hataki kutoka kitu chochote, as in sasa mimi nifuate vile ameimba, nisikize mashairi yale ambayo ameandika na vile ameimba, alafu mimi niimbe. Of which sioni kama inawezekana, kwa sababu kama umenifuata mimi kama Susumila, umenifuata mimi kama Susumila kwa sababu umenijua na umenijua kupitia creativity yangu na sauti zangu na kila kitu. So huwezi kama haunihitaji, kama hauhitaji uwezo wangu wa kuandika nyimbo ama nini na nini, vitu kama hivyo. So I think hiyo ndio ilikuwa tatizo. Like mimi sikufeel kama niko na freedom katika utunzi ama freedom katika ule wimbo. Like unajua unaweza sikiza ngoma hivi, mimi ni feel nataka kuingia hivi, lakini wewe unalazimisha niingie hivi. So sioni haja yake. So sikuwa na haja ya mimi kuwa pale kwa ule wimbo, kwa sababu I think kulingana na vile ulikuwa uko kamili tayari, sikuwa nahitajika pale. So nikamwambia if kuna kazi nyingine ambayo angependa ambao tuna, yani mimi naweza kuingia vile mimi kama mimi sawa, lakini hiyo ikabidi tukaachana nayo.
Maanake kuna usemi aliutoa akasema kwamba watu wasiingize feelings kwa game. Ule usemi unachukulia vipi?
I think mtu ana uhuru wa kuongea vile anataka, na kila mtu ana fikra zake. Like kila mtu pia ana misimamo yake ama ana namna vile anafanya kazi. So if kuwa na msimamo ni kuwa na feeling, then well and good.